Kuingilia maisha yako, kufuatilia unavyofuatilia maisha ya wengine, yeye ni halali. Nakwambia hilo lisikutishe wakati wowote duniani. Na uhubiri wa Biblia hii umetaka tusaidiane, tufuatiliane. Ukiona tatizo kwa mtu awaye yeyote, liseme lile tatizo kwa njia ambayo yeye na watu wengine watajifunza.
Timotheo wa kwanza 5:20.
Timotheo wa kwanza 5:20 kwamba ndugu adumu. Mtu wa Mungu, huu ni usia ambao nampa mke wangu, ambao ni usia wa miaka yote, hata kama nitaendelea kuwa pamoja naye kwa namna moja ama nyingine, lakini huu ni usia ambao hata ije itokee nipotee ghafla, njia yoyote, namna yoyote ya kupotea, nataka na naamini usia huu mtu yoyote atakayekuwa anauangalia atakuwa anajua niliuongea kwa wakati sahihi na kwa namna iliyotakiwa niongee. Cha kwanza nataka niendelee kumthibitishia yeye na mtu mwingine yoyote kwamba haki ya kusema makosa au kumsema mtu anayekosea si haki ya makahaba peke yao, malaya malaya peke yao, vibinti vivyo na vikucha vya bandia, vinyusi, vijana vimenyoa kiduku, vimechanachana suruali humu. Haki ya kusema makosa kwenye jamii sio ya wale tu ambao wewe ndio una comment kwenye mitandao kwamba usiseme makosa ya mwanasiasa huyu, unaingilia dini na unachanganya dini na siasa. Usiseme kosa la mhubiri huyu, usimtaje jina mhubiri huyu. Sasa yeye anaposema usimtaje jina mhubiri huyu, yeye anakutaja wewe. Wewe usimtaje jina mhubiri huyo kusema kosa lake, ila yeye akutaje anaposema kosa lako. Wewe usiseme mhubiri huyu anakosea kitu fulani anapowaambia watu hivi au kuwatendea watu hivi, au mwanasiasa huyu anakosea anapowaambia watu hivi au kuwafanyia hivi. Wewe ukimwambia mwanasiasa yule, mwimbaji yule, mtu yule, anasema unamdhalilisha, huna hekima, unaingilia maisha ya watu, unachanganya dini na siasa, unasema wahubiri wenzio, unatukana.
Unatukana.
Ila yeye kukuambia wewe unakosea kumwambia yule, hilo ni halali.
Ni halali.
Yeye kuingilia maisha yako, kufuatilia unavyofuatilia maisha ya wengine, yeye ni halali. Nakwambia hilo lisikutishe wakati wowote duniani. Na uhubiri wa Biblia hii umetaka tusaidiane, tufuatiliane. Ukiona tatizo kwa mtu awaye yeyote, liseme lile tatizo kwa njia ambayo yeye na watu wengine watajifunza.
Timotheo wa kwanza 5:20.
Timotheo wa kwanza 5:20 kwamba ndugu adumuye kutenda uovu,
Dhambi.
kutenda dhambi akemewe mbele za wote, ili wengine wajifunze.
Wote. Au waogope.
Kwa hiyo au wengine waogope. Kwa hiyo hili wakati wote unaweza ukaja kushambuliwa kwa hilo kwamba mume wao alikuwa anaingilia maisha ya watu, mume wao alikuwa anachanganya dini na siasa, mume wako alikuwa anatukana watu, mume wako alikuwa anafuatilia maisha ya watu. Mwambie tu my dear, hivyo tu unavyosema alikuwa anafuatilia maisha ya watu, manake na wewe ulikuwa unamfuatilia. Ulivyokuwa unasema alikuwa anachanganya dini na siasa au anadhalilisha watu, manake na wewe unavyosema amekosea, alikuwa anakosea, na wewe unakosea. Kama kumwambia mtu unakosea ni kosa, ni kufuatilia maisha yake, basi na wewe usifuatilie, usimwambie huyo anakosea, usiseme anakosea. Hilo simama nalo kiume. Lakini naposema kiume, tunasema Yesu ni mwanaume wa wanaume. Kiume sio jinsia, kiume ni maamuzi ya kiungu, maamuzi ya juu. Niliona siku moja Tulia akawa anasema kwamba kwa nini mnasema umefanya kiume? Namwambia Msukuma alikuwa amesema, wewe ni mwanaume. Akasema mnadhalilisha kuwa wanawake. Sema tu ni mwanamke. Kwa nini unasema ni mwanaume? Hakuelewa. Siku ile nitaka ningemsahihisha, nikamwambia anaposema ni mwanaume anatumia lugha ya maamuzi, akili.
Akili.
Wanaume sio jinsia hii wala sio nguo hizi.
Wanaume ni maamuzi yenye usahihi wa juu. Huo ndio wanaume. Kwa hiyo mimi nasema simama kiume kwenye eneo hilo. Jambo la pili ni kwamba, ambalo lilikuwa liwe la kwanza, ni kwamba mimi nafahamu Mungu ambavyo ameruhusu maumivu makali juu yako na juu yangu, na kwamba kwa ramani za Mungu mimi najua ili jambo fulani lieleweke, aliona sisi ndo picha ya jambo hilo kueleweka,
Kabisa kabisa.
na ili tufanye kila tunayotakiwa kulifanya, haitakiwa apoteze baadhi ya vitu ambavyo tungevihitaji, sababu nje na hapo vingebaki tusingebaki na kusema kila tunayotakiwa kusema. Hivyo usiangalie zaidi uwezo wa kusema, uwezo wa kushawishi watu wakakusikiliza. Angalia zaidi dhamira inayokufanya useme, na kwamba anayekutuma au kutaka ufanye au useme hilo, yeye kakudhuru, kakuumiza, kakujeruhi, anataka uliongee kwenye majeraha hayo hayo, kwenye maumivu hayo hayo. Usihangaike na limeshawishi wangapi, limechukuliwaje, au wanamsifia nani kwamba huyo ndo anaongea vizuri. Bila shaka hizo ni njama tu na nguvu za shetani, sababu hata mimi nikiongea kuna maana anasema mke wako ndo anaongea vizuri, mke wako ndo ana hekima, lakini naendelea kusema ninaloweza kusema.
Ana hekima.
Kwa hiyo usiamini katika sifa ya kuongea vizuri. Amini katika kuongea uliotakiwa kuongea, ambalo Mungu kaliweka uongee kwa kutumia maumivu, kwa sababu kuna mambo ambayo tunayaongea Mungu anataka tuyaongee kwa sababu kayaweka kwa njia ya maumivu. Kuna mara anasema akamlisha gombo, na alipokula hilo gombo mdomoni lilikuwa tamu, lakini ilipoingia tumboni likawa chungu. Na baadaye akasema sasa hebu anza kuambia watu juu ya uovu wao. Maana yake kuna kitu Mungu anakufanyia kinakuwa kimeharibu moyo, kinaharibu utumbo. Mwisho wa siku najiona sasa nimeshakufa, kimebaki nini? Katika hiyo moment ya nimeshakufa kimebaki nini? Pale pana jambo ambalo Mungu anataka lifika, ambalo lisingeweza kufika isipokuwa aache madhara. Ana maumivu ya sura kama hiyo. Na naliangalia hilo andiko hapo, mstari wa 9 sura ya 10 Ufunuo. Asema, nikamwendea malaika yule nikamwambia kwamba anipe kile kitabu kidogo. Akaniambia, kitwae ukile, nacho kitakutia uchungu tumboni mwako, bali katika kinywa chako kitakuwa kitamu kama asali. Nikakitoa kile kitabu kidogo katika mkono wa malaika yule, nikakila, nacho kikawa kitamu kama asali kinywani mwangu, na nilipokwisha kukila tumbo langu likawa uchungu. Wakaniambia, imekupasa kutoa unabii tena juu ya watu na taifa na lugha na wafalme wengi. Kwa hiyo kutoa unabii juu ya watu, juu ya taifa na lugha na wafalme wengi kulihitaji mpaka gombo la chuo kiingie kitu kikutie uchungu, kikuvuruge.
Gombo la chuo.
Mungu ameruhusu mtoto ameondoka, hakuna tena tunachoweza kuponya, hakuna maisha utamu tena wa maisha tunaweza kuishi kwao kwamba mpaka nje nifikishe miaka 70. Ni kwa sababu hiyo ameamini sisi ndio tunaweza tukatoa unabii juu ya taifa, juu ya watu wachukie wachukiavyo, juu ya lugha na wafalme wengi, manake marais wengi. Ndio maana mimi wakati nikaongea habari ya Ruto akasema yamekushinda ya kanisani kwa ya kwenye nchi yako, unaona wanakuua, wanakutesa, umeanza kutabiri ya kina Ruto huko nje. Akasema sikupewa kufanya jambo la taifa moja, Nimepewa kufanya mambo ya mataifa yote, kwa hiyo kila mahali nitasema na kufanya.
Haujatumwa kusema maneno kwa watu wanaokupenda tu.
Naam.
Soma hiyo Ezekieli 2.
Ezekieli 2 anasema, akaniambia, mwanadamu, simama kwa miguu yako, nami nitasema nawe. Naye aliposema nami, roho ikaingia ikasimama, nikamsikia yeye aliyesema nami. Akaniambia, mwanadamu, nakutuma kwa wana wa Israeli, kwa mataifa wanaoasi walioniasi mimi, sio kwa taifa, kwa mataifa walioniasi mimi, wao na baba zao wamekosa juu yangu, nami hata hivi leo.
Kwa mataifa, si kwa taifa.
Wana hao wana nyuso zisizo na haya, na mioyo yao ni migumu. Mimi nakutuma kwa hao, nawe utawaambia Bwana asema hivi, nao kwamba watasikia au kwamba hawataki kusikia, maana ndiyo nyumba ya kuasi hao. Hata hivyo watajua ya kuwa nabii amekuwako miongoni mwao.
Wow.
Na mstari wa 7 anasema, nawe utawaambia maneno yangu, kwamba watasikia au kwamba hawatasikia, maana hao wanaasi sana. Kwa hiyo mimi nikwambie, Mungu ametujeruhi na anaweza akakujeruhi wewe zaidi ya hivi.
Umeshanijeruhi sana.
Amekujeruhi pale nilipokuwa gerezani tena, la mtoto ndo kabisa.
Sana.
Tumelalamikia mtoto, tumepatwa matatizo sisi wenyewe. Lakini mimi nikwambie kuna kitu ambacho kinaweza kaanza kukusumbua wakati fulani. Kuna rafiki zako, watu wa nyumbani kwenu. Najua kwa sehemu kubwa sisi wanadamu hatutakiani mema, na mtu anapopata mema hatuangalii njia alizotumia kufikia hayo mema, uaminifu aliokuwa nao, Mungu akambariki kwa mema hayo. Tunaangalia sisi ndio tutakiwa kupata mema hayo. Kwa hiyo kuna ndugu kama hivyo umeona.
Unajua mpaka unaweza ukashangaa sana. Watu wanajua mimi nilikukuta wewe ukiwa na mali. Yaani ukiwa na mali ya kutosha, tunakula chakula vizuri. Kumbe tumeanza kula nyanya chungu kila siku.
Naam.
Sasa mtu anaweza akatamani maisha ya leo hii na akajua upendo huu umejengwa juu juu tu.
Naam.
Kumbe sikukupenda kwa sababu ya fedha.
Naam.
Tofauti na wanawake wa siku hizi, mtu anaweza kumpenda mtu kwa sababu ya fedha.
Naam.
Lakini mimi sikukupenda kwa sababu ya fedha.
Naam.
Nilikupenda kwa sababu ya ufahamu wa kimungu ambao ulikuwa nao.
Naam.
Nilikuwa binti wakati huo kijana, lakini ule mtazamo ambao ulikuwa nao, nikajua huyu mtu anaweza kanifikisha mbali kwa Mungu ninayemtaka.
Amen.
Kwa hiyo mimi nilikupenda, niliungana na wewe, na hata uliponitafuta uliniambia nina agano na Mungu.
Amen. Naam.
Kwa hiyo hakuniambia kwamba tutaishi milele au tutafanyaje, a uliniambia nina agano na Mungu, alafu sina mali, kama una uwezo wa kuishi na mimi karibu.
Amen.
Na mimi nikasema nitaishi na wewe.
Naam.
Kwa sababu ya nini? Mtazamo uliokuwa nao.
Amen.
Na ndio maana hakuna mtu yeyote, mtu mwenye cheo chochote, mwenye umri wowote, aliye na uwezo wa kunishawishi mimi, hata akiongea na mimi kwa muda mrefu wowote. Cha kwanza anasema nampenda yule mzee kupita maelezo. Kwa nini nampenda? Nampenda kwa sababu hajaamua kuachia kijiti cha Mungu.
Amen.
Yaani kila alichotumwa akaongee, hajaamua kukibwaga. Mimi najua mateso ya kwenye Biblia. Na asante Mungu nimezaliwa kwenye ukoo ama kwenye familia ambayo inamjua Mungu na inasoma maandiko toka ikiwa wadogo sana.
Familia.
Na hawa watu walinijaza hilo gombo. Yaani walinijaza mpaka kiasi kwamba naona hawa kufia imani sio kama wanavyotafsiri watu wa siku hizi. Kufia imani, wanajua ukiongea kuhusu makosa ya watu ni uchokozi. Kumbe ni kumponya mtu, ni kumsaidia mtu. Na ndio maana imethibitisha hapo katika Ezekieli 2 na kutuma kwa watu wasio na nyuso zenye haya.
Naam. Naam.
Yaani hawa watu hawana aibu kwamba watasikia au hawatasikia, wewe kaseme.
Naam. Naam.
Mimi naona wewe ndicho unachokifanya na haukosei kwa sababu Biblia ndivyo inavyosema. Kwa hiyo kwa hilo tu mimi najua maumivu ninayo. Mtoto kapotea, ninayo makali sana, na mpaka leo hii hata ukiniona tu nikikusogelea karibu nina hali mbaya sana, hata ya magonjwa, yani kuumwa tu. Nina hali mbaya sana, hata ukiona vidonda hivi vimetoka mdomoni vimeshinda vimekuja kutokea hadi nje. Kwa sababu tu ya vile nafikiri mwanadamu anashindwa kuelewa wapi, anashindwa kuacha ubaya kwa namna gani. Kwa hiyo mimi mzee, mimi niseme Unachokifanya ni sahihi, kukemea uovu ni sahihi. Jua kuumia, nimeumia kuhusu mwanangu, alafu kuhusu wewe niliumia sana ulivyokuwa gerezani, na pia sijui kinachojiri mbele. Nimekuambia mara nyingi, natamani adhabu ulionayo wewe ningepewa mimi, kwa sababu sipendi mtu mwingine aumie, kwa sababu najua kitu ninachokifanya ni sahihi. Kingekuwa kibaya, mimi siwezi kukusapoti kitu kibaya kwa sababu unafanya eti ni mume wangu. Hapana. Juzi ni jana nilipokuwa naongea hata pale kanisani kwamba mtu asije akajua hawa tunaweza nikawatenganisha tu kwa sababu ya uwezo wa fedha. Naweza nikamsonga labda mwanamke kwa sababu mimi na mali nyingi, nikamchukua tu huyu mwanamke akamwacha yule mwanaume. Yaani mimi sisongeke kwa sababu ya uwezo wa fedha au uwezo wa cheo. Mimi tutatofautiana na Pasta Mbarikiwa ikiwa Mbarikiwa ataacha njia hii anayoifanya saa hizi. Ikiwa ataiacha hii ndio utaona kabisa tuna mgongano mkubwa sana. Lakini kama ataendelea kufanya kama anavyosema Biblia katika kitabu cha Ezekiel hicho kwamba watasikia au hawatasikia, wewe semaga tu. Yaani nimekuweka kuwa kipaza sauti kama Isaya 58:1, nimekuweka kipaza sauti, sema. Kama hataacha, yani haya ni maisha ambayo tutaishi sisi milele kwa sababu tumepatana kwa hicho tu, hakuna kitu tulichopatana nacho.
Na kuna jambo ambalo kuna wale wa kuona ulibahatika kumpata Mbarikiwa au Mbarikiwa ulibahatika kumpata Salome, nani anipe nimpate kama huyo mume wako au kama Salome.
Salome au huyo
Sikia, kopo na mfuniko my dear, utapata mtu wa kufanana na wewe.
ni sahihi.
Biblia ni kitabu ambacho hata ukikatae ni mtakuja, utapata wa kufanana na wewe.
Ndio. Ndio.
Ukiangalia mke wangu alikuwa na maisha safi yenye kutaka aje akutane na mtu atakayemwishia Mungu tu, hata kama wataishi naye siku mbili,
Tu. Ndio.
hata kama wataishi naye wiki moja, mwaka mmoja, hata kama watalala porini watakula chakula cha, lakini huyo mtu amuishie Mungu tu.
Hata kama talala polini.
Mimi nikiwa na sifa zote nikiwa kijana, nilichelewa kuoa nikiwa nataka nije nipate mwanamke anayeweza kuishi maisha ya haki tu na kumwishia Mungu hata tukipoteza vyote.
Ndio.
Ndio maana wengi wao walitazamia myumbo mkali sana kupotea kwa mtoto. Walijua patakuwa na uchonganishi hapa na pale, huyu katoa kafara, huyu kafanya hiki, huyu mpaka Mungu mwenyewe aliamua ile vita kwa kumweka wazi mtu aliyehusika yeye mwenyewe kwa kuropoka kwa mdomo. Lakini wakati huo tumesha survive siku za kutosha uchonganishi wa kila aina.
Sasa
Ni kwa sababu sisi hatuishi pamoja kwa ajili ya mtoto, hatuishi pamoja kwa ajili ya mali, tunaishi pamoja, tumeishi pamoja kwa ajili ya Mungu, ambaye hata mimi nikiwa peke yangu nitabaki na Mungu, wewe ukibaki peke yako utabaki na Mungu.
hapana. Mali kabisa. Ndio. Kabisa.
Pata kuwa na kuzomea, pata kuwa na kulia, pata kuwa na watu wanazomea, wanacheka, wanafurahi.
Kulia sana.
Sababu kama hivi umeona katoto ka Kamesha na jamii yake kwa ujumla, unaweza kuona yani kuna watu ambao wanaomba haiwezekani nyie muwe na mshikamano na furaha hiyo. Lazima hiyo furaha ianguke, ili tu wanadamu tuwe sawa. Hawajui furaha na uhusiano tulio nao imetengenezwa, inakutana katika hatima na kumuishia Mungu, kumuishia Mungu.
Imetengenezwa katika nini? Amen.
Kwa hiyo mimi nikwambie tu kwamba kama nilivyosema mara kadhaa, Mungu alituweka duniani,
Ndio.
alitupa mtoto kama vile mwanadamu anavyopanda mahindi, anaweza kupanda mengi baadaye akatoa mawili matatu ili ayaache mawili matatu au moja kwa ajili ya faida aliyokusudia. Mungu ameruhusu mtoto aondoka maumivu makali haya. Liko jambo kama nilivyosema, tungekuwa na vyote tusingesema yote, lakini kwa sababu hatuna, ndio maana inatulazimu tuseme yote, kwa sababu hatuna sasa tutakachookoa. Na wakati mwingine tunatamani ikiwezekana ungeenda tu basi huko alikoenda, kwa sababu sasa haileti maana wewe kuishi duniani wakati huyo mtoto asiye na hatia akapotea. Kama hata tungesema hakuna maisha baada ya maisha haya, afadhali sasa uende huko huko ambako upotee tu na wewe, lakini kwa sababu kuna maisha baada ya maisha haya, basi unaona shauku ikiwezekana uende kwenye huko aliko.
Na ndio maana tutasema lolote.
Kabisa.
Tutasema lolote ambalo linatakiwa kusemwa, kwa sababu Mungu ametulisha gombo la chuo ambalo ametaka tutoe unabii kwa watu, watake wasitake, kwa watu, kwa mataifa mbalimbali na kwa wafalume au marais mbalimbali.
Wapende wasipende. Kwa mtu. Kabisa.
Kwa hiyo tutakapokuwa tunaongea ubaya wa waziri, wa mbunge, wa mkuu wa wilaya, wa askofu, wa mchungaji, wa mwimbaji, basi yule atakayejitaabisha na kusema mbona mnadili na watu, basi ajue tumeagizwa tukadili na watu, tena sampuli zote, watu wa aina zote.
Kwa sababu Kwa sababu Pastor, Mungu anataka faida, hataki hasara.
Ndio.
Kwa hiyo alituleta duniani ili mwanadamu aingize faida, sio aingize hasara.
Naam.
Tukiona kuna mtu anaingiza hasara katika ufalme wa Mungu, basi ndio maana unakuta ile sio kwamba yani unapenda, unakuta kabisa unasikia uchungu, kwa nini huyu aingize hasara katika ufalme huu wakati Mungu hakupenda iwe hivi?
Naam.
Kwa hiyo ndio maana unakuta mtu atasema mnajifanya, mnajipenda, mnajiona watakatifu peke yenu. Sio tunajiona watakatifu peke yetu. Sisi tumetumwa na Mungu kulingana na maisha yetu, maisha yakoje. Watu wa Mungu, najitahidi hata ninavyoongea mbele yako hapa.
Naam.
Hii gombo la chuo nimelishwa toka kwa mtoto wangu, nimelishwa kwa mume wangu, alafu nimelishwa kwenye mwili wangu mwenyewe.
Naam.
Kwa hiyo ukiona naongea, mzee wangu asipokuwepo, mimi nitaongea.
Naam.
Sina maisha mengine. Na asante Mungu, mume wangu ananifahamu.
Naam.
Mimi sio mtu wa wanaume kichwani mwangu. Ananijua vizuri, yani sio mtu wa wanaume kichwani mwangu.
Naam.
Ananielewa vizuri. Kwa hiyo wewe ambaye utajifanya, nilisikia tetesi tetesi za watu fulani hivi kwamba huyu Mbarikiwa tukimuondoa mke wake huyu lazima tutamchukua.
Tutambaka.
Tutambaka. Ilikuwepo hiyo ya kumbaka, alafu ilikuwepo ya kumchukua kwa sababu ananiona ni kama mwanamke mwenye hekima, mwenye busara. Kwa hiyo sisi ndo tutamchukua ili tujue namna ya kumlea vizuri. Niliwajibu kwenye clip fulani nikasema mimi kunilea vizuri sio kunipeleka Marekani. Kwa sababu najua udongo ulioko Marekani na huku huko. Yaani kunilea vizuri sio huko. Kunilea vizuri ni kama huku anakofanya mtumishi wa Mungu hapa, kwamba kunikataza katika ubaya wote, nisifanye kibaya chochote,
Na wewe uwe hauishi kwa ubaya,
na mimi nisiishi kwa ubaya, asiishi kwa ubaya.
Yani yule anayekataza, kwa mfano mimi ninavyokataza, na mimi nisiishi kwa ubaya.
Ndio. Kwa hiyo hicho ndo kinachonifurahisha tu. Mtu hakuna atakaye nitamanisha mimi gari ya tinted, hakuna atakaye nitamanisha gari VX, hakuna atakaye nitamanisha ndege, nikwambia. Hakuna atakaye nitamanisha maisha yoyote. Mimi watu wa Mungu nimekufa. Ila hapa naishi tu ni mara ya pili kwa sababu Mungu karuhusu niishi hivi. Nakushukuru sana basi.
Yeah, ile inasema si mimi ninayeishi bali ni Kristo anayeishi.
Hapana. Unaona furaha yani? Yaani nikifa naona furaha.
Mimi niwaambie,
Yes.
popote utakaponiona wakati wowote, usije ukadhani mateso au maumivu fulani ninayoweza kuyapata au kuyaona kwa mke wangu yatabadili chochote. Na ni kwa ahadi yoyote uliye kwenye mkakati wowote wa kusema nimuumize zaidi Mbarikiwa, na kuambia nitakuwa mwiba kuliko unavyoniona. Nitakuwa mwiba kwa ubaya na kwa mabaya kuliko unavyoniona, bila kujalisha utaniweka kwenye mazingira gani.
Na mimi niwape point basi hapo ili wakuumize zaidi, waniondoe mimi.
Sasa hawataki.
Hapo ndo watakuwa hapo ndo watakuumiza zaidi, kwa sababu wanapokutesa wewe wananiumiza mimi. Lakini wakitaka kukukomoa wewe, wewe si walikukomoa kuhusu mtoto ukaumia na umeumia kweli. Wakitaka kukuumiza mara ya pili, waniondoe mimi hapa ili ubaki wewe basi angalau upigane umalizie hii nguvu ya mwisho. Lakini kwa maisha haya hapana.
Lakini mimi nikuweke vizuri na niweke vizuri kwamba mimi niko tayari kulipokea lolote. Mimi ni askari. Mimi niko tayari kuacha wewe wakuumize kwa staili wanayotaka, lakini mimi nisigeuke, nisibadilike. Kwa hiyo kama silaha yao ni kwamba ngoja tutumie njia itakayomuumiza sana mke wake ili yeye Mbarikiwa ageuze moyo,
Ili nikushawishi. Kwanza ili nikushawishi mimi kwamba tulie sasa.
ili unishawishi kwamba tulia, ili mimi, kwa sababu mimi ndo naumia.
Sasa mimi nikisema tutulie, mtoto yuko kaburini.
Mtoto yuko wapi?
Tutulie ili weje?
Yaani unatulia na unakuwa unachekea nini?
Tuishi maisha gani? Kwa ajili ya nini? Mimi niseme nitatumia sauti, akili na nguvu ya aina yoyote kuhakikisha lengo la Mungu kuruhusu wenye kuua mtoto muue litimie, kwa sababu ni Mungu tu aliwaruhusu, na alijua mtoto akiondoka.
Ndio. Ndio.
Siku ya mazishi ya mtoto wangu nilihubiri, na nadhani mwirekodi, niwaambia huyu ni nyati mliyemjeruhi.
Aliyejeruhiwa.
Hata kama hana uwezo wa kupambana na simba, atafanya kila njia afe akiwa anaonyesha ukubwa wa maumivu aliyoyapata. Kwa hiyo mimi niwaambie hivi, silaha ya kwamba ngoja tumtriti Mbarikiwa, mke wake akiwa in trouble, akiwa kwenye maumivu makali, Mbarikiwa atashake.
Amekuja.
Niwaambie sio aina hiyo mimi.
Ndio.
Mimi sio aina hiyo. Mimi ninao uwezo wa kumuona mke wangu anaumia maumivu ya aina yoyote na nikazidisha makali kuliko. After all, wakati huu nilitaka ningepata, kuna vitu nitaka nivikrie katika ulimwengu huu, nitoke gerezani. Kwa hapa sioni sababu ya kwamba lazima niwe sehemu ambayo ni salama. Kwa sasa nitafanya kila ninalotakiwa kulifanya. Ila fahamu, katika akiba yoyote ya kujijua umeua wengi, unaweza kuua wengi, una roho mbaya, jiwekee akiba hii. Hata waliojiuza, waliokuwa waoni kwamba wanayofanya ni mabaya kiasi gani, mkuki kwa nguruwe, kwa binadamu wao walikuwa hawezi kuona ya inavyouma, hawakufanikiwa kwa kila walichotaka kufanya. Wapo walio wakiwa wamesikia vizuri kumuua Yakobo, akijua na Petro atamuua. Ulikuwa ni wakati Mungu alimwokoa Petro na yeye aliliwa na chango Herode. Kwa hiyo mimi nikuahidi, Mungu akikuruhusu unidhuru au udhuru mke wangu kwa lengo lolote ulilonalo, wewe ujue kuishi ni Kristo, kufa ni faida.
Haleluya.
Lakini asiporuhusu, ujue tutasalimiana lugha nyingine. Na kuna lugha ambayo wapagani mnasemaga walokole, yani ukimuumiza ikifika mara amegeuka, unaenda tunasema sikujiona, samehe 7 mara 70. Ni kweli kuna kusamehe, lakini nataka utakuja kufahamu kusamehe kwenyewe kulivyo. Leo hii jizime data, endelea kufanya kila unalojisikia ili umfurahishe malaya aliyeko baa, uliyemwacha nyumbani. Unayeona njia ya kupata fedha ni kuwakandamiza watu wema, njia ya kupata cheo ni kuwakandamiza watu wema, njia ya wewe kuwa salama kwenye kiajira ni kuwakandamiza watu wema, njia ya kupanda cheo ni kuwakandamiza watu wema. Unajua tu huyu hana connection, hana mnyororo. My dear, Mungu ana nguvu, hata kama umetuona wakati mwingine tumeonekana dhaifu.
Ndio.
Mungu ana nguvu, ana watu wenye nguvu, anaweza kuinua hata mawe yakasimama na yakanena yakabadili upepo. Mke wangu, nikwambie tu kwamba hatukujiumba, ni Mungu alituleta duniani. Maisha tuliyokuja kuyaishi sasa hayakuwa kwenye ramani ya tunaweza tukawa ni Mungu aliyafanya. Kwa hiyo yeye ameamua punguza katika mengi aliyotufanyia. Ahadi iwe tu, nitaishi kwa kusudi lako Mungu, nikiwa popote, nikiwa vyovyote. Nitakuwa nalia kwa sababu Yesu hata imeandikwa, yeye siku za uhai wake alimtolea yeye awezaye kumwokoa, maombi na dua pamoja na kulia sana.
Nakulia sana, ndio.
Alikuwa mtu wa huzuni nyingi, ajuaye sikitiko. Kwa hiyo kulia, kuumia, kusikitika hakumaanishi safari imeishia hapo. Sisi ni wale ambao Paulo anasema pande zote twadhikika, lakini hatusongwi, twatupwa chini, lakini hatuangamii, twaona shaka, lakini hatukati tamaa.
Tuona Yes.
Kwa hiyo huzuni, maumivu, twaudhiwa, lakini hatuachwi.
Twaudhiwa.
Kwa huzuni, maumivu, uchungu ambao baadhi ya hawa watakuwa wakishangilia, naamini kuna wakati Mungu atavigeuza kuwa heshima, furaha, utukufu na nguvu. Kwa hiyo vyovyote iwavyo, Maneno haya na yale ambayo Mungu atakuja kutupa wakati mwingine kama anaona vema, yaendelee kunisimamisha, yaendelee kukusimamisha.
Amen.
Na niweke vizuri sana hii lugha na hili ombi kwamba wakati mwingine linawafurahisha sana hao unaposema Mungu, kwa nini usiniue kwanza mimi, kwa sababu mimi nateseka sana wakipata hawa. Niweke ukipata matatizo, nimepata mtoto sasa, nimepata baba mara kadhaa. Niweke vizuri, nikwambie siwape kufurahi siku zote. Fika mahala sema tu litakalotokea ndo hilo hilo. Limkute mzee sawa, linikute mimi sawa, kwa sababu hata mimi nafahamu kwamba wewe ukipotea mimi nitaishi maisha sio ya haya unayofikiria wewe kwamba afadhali ungepotea wewe. Wewe ukipotea mimi nitaingia kwenye giza totoro ambalo hata pa kwamba naweza nikapita wapi sipaoni. Naijua jambo moja, mtoto amepotea, siku aliyopotea na mpaka leo, kila siku kwangu naiona ingekuwa ndo siku ya mauti yangu. Ingestahili sana niende tu huko alikokwenda kama nimeshinda kumrudisha kwenye maisha haya, na siwezi kumrudisha kwa dunia hii ambayo kila ukiongea ubaya wao wanawaza kukuua tu. Yesu alimfufua Lazaro. Badala wafurahie Lazaro kufufuliwa, walitafuta kumuua Lazaro.
Nilicheka sana uliposoma hiyo
Walitafuta kumuua Lazaro. Kwa hiyo alimadam hawapendi waambiwe madhara ya mabaya wanayofanya, bado hata mtoto angerudi wanaweza kamuua tena. Kwa hiyo anaweza akarudi tukitengeneza mazingira, tukabadilisha wenye amri wasiwe waovu,
Na wenye haki.
wawe ni wenye haki. Lakini kama sivyo, mimi nikusii tu kwamba hakuna litakalokuwa jepesi. Mimi nikiondoka, mimi nikiwa kwenye mateso sio jepesi. Kwa mfano kama inavyotokea wewe unapoumwa ukiwa kwenye hali hii sio jambo jepesi kwangu, hata nikionekana kama napotezea, sio jambo jepesi. Mimi nikiwa kwenye matatizo sio jambo jepesi kwako, vyovyote iwavyo.
Ndio.
Mungu ameruhusu pasua kichwa na kuondoka kwa mtoto. Nikwambie na waambie tu hao watu kwamba ningetamani, hata Paulo alisema, ningetamani niondoke nikaishi na Kristo, nife nitangulie mimi, lakini kama nitabaki katika mwili, nitabaki kwa ajili yenu na Kristo ataadhimishwa. Kwa hiyo ndio lio ombi lako kwamba ningetamani nitangulie mimi, lakini hata nisipotangulia nitatumia muonekano, nitatumia hisia, nitatumia kugumia, nitatumia machozi, nitatumia sauti mnayojua na msioijua, kuhakikisha hata mpaka mtakuja kujua kwamba ilikuwa ni afadhali tu hawa watu tungewaacha katika usalama, lakini kwa kadri tulivyowadhuru ndivyo walivyoleta madhara makubwa kwenye tawara zetu zilizoamini katika dhuluma na uonezi na uovu. Kwa hiyo nitaka niseme hayo. Naamini kuna baadhi ya watu hata kama mimi sitakuwepo, wewe hautakuwepo, watakuwa wakitia moyo wakirifaa maneno haya. Mimi naishia hapa kwa dakika hii. Sio kama na neno.
Na mimi nakushukuru tu sana kwa kunitia nguvu hapo. Neno limeniimarisha hilo la kwamba kivyovyote vile mzee akipotea nitasimama. Na asante Mungu kanipa muonekano wake.
Naam.
Yaani mimi hata nikiwa hoi kanipa muonekano wake, yaani kanivalisha vazi lake ambalo hata nikiwa popote watu wanajua huyu ni mtu wa Mungu. Kwa hiyo kwa kuimba kwangu nitaimba, kwa kulia nitalia katika nyimbo, nitaomboleza kama ilivyo katika maombolezo siku zangu zote.
Naam.
Alafu nitakuwa na posti, siombolezei sirini, nitaombolezea hadharani, kwa sababu tusingeyakuta maandiko ya maombolezo haya kama wenzetu wasingeyaacha.
Naam. Naam. Naam.
Kwa hiyo hata sisi watayakuta kizazi kijacho kwamba kumbe kuna watu waliumia kiwango hiki, lakini bado waliendelea na Mungu.
Naam.
Mtu mimi ninayemwambia aache ubaya, namwambia tu aache ubaya kwa sababu hakuna atakayeishi milele.
Naam.
Siku zote muovu naye ajue atakufa. Kama atakufa, basi atakufa katika maeneo gani, akiwa ameacha nini, zawadi gani, au maisha gani, au matendo gani.
Naam.
Mimi nakushukuru.
Asante basi, mtu wa Mungu, mengine yafuatilie kwa njia zingine.
Sababu huu ni usia wa wakati wote, yaani hata tukiendelea kuwa pamoja utaendelea kuwa na nguvu, lakini pia bado utaendelea kutoa na mwingine na mwingine, kama Mungu atatupa kuishi kwa mapenzi yake na makusudi yake.
Ndiyo.
Asante na hongera kwa kutusikiliza.